Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ahibati fillah, أوصيكم بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون، كما قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vinginevyo wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala watapata sehemu ya kufaulu, nayo si nyingine ni aljanna. Na attaqwa ni wasiyatullahi lilawwalina wal akhirin, ucha Mungu ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale waliotangulia na wale waliokuja baadaye. Mhadhara wetu ambao ulianza siku ya jana tukiwa tunaelezea sababu mbalimbali za kutosherekea maulid. Limadha la nahtafil bil maulid? KWANINI HATUSHEREHEKEI MAULIDI? Jana tulitaja sababu mbalimbali, walillahi alhamdu wal minna, na leo tutaendelea kutaja sababu mbalimbali ambazo ni miongoni mwa sababu kubwa nyingi mno zinazofanya tusherekee mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunarudia swali letu vile vile kama ulivyokuwa ndio muntalaku wetu kwamba limadha la nahtafil bil maulid? La nahtafil bil maulid lianna al-asla fil ibadati al-iktifa'u bima shara'ahu Allah ala rasulihi min al-kitabi was sunnah wama yattasilu bihima min fahmi salaf as-salih wa ta'limatihim wa irshadatihim, kwamba sisi hatusherekei mazazi ya Mtume, hatusherekei maulidi kwa sababu asili katika ibada ni kutosheka na yale ambayo ameyawekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu na sunna, na yale ambayo yanaungana na kitabu na sunna katika ufahamu na maelekezo na mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni miongoni mwa sababu, na hii ni kanuni ambayo ipo tangu zamani wanaitumia maulama wa Kiislamu, anna al-asla fil ibadati al-iktifa'u bima jaa fil kitabi was sunnah, kwamba asili katika ibada ni kutosheka na yale yaliyokuja katika kitabu na sunna.
Asili ya ibada yoyote ile unayoifanya, jambo lolote ambalo unajikurubisha nalo kwa Allah, ni lazima utosheke na kitabu na sunna, na yale yanayofungamana na kitabu na sunna katika maelekezo na mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo jambo la wajibu kwa kila Muislamu, anatakiwa asimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kupitia yale ambayo Allah ameyawekea sheria katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wama wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Shara'a lakum min ad-din, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekeeni sheria katika dini. Sheria aliyokuwekeeni Allah subhanahu wa ta'ala ni yale ambayo amemuhusia Nuh na yale aliyokupa wahai akakufunulia wahai kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wama wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, na yale ambayo tumemuhusia kwayo Ibrahim na Musa na Isa, kwamba an aqimu din, kwamba isimamisheni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tatafarraqu fihi, na wala msitofautiane katika dini, msifarikiane katika dini. Sasa hii aya inatuelezea kwamba haifai kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yale ambayo tumeyapata kupitia wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawakemea wale ambao wanaweka mambo au wanafata sheria ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hajawapa idhni ya kuweka sheria hizo. Allah akawakemea, ankar alaihim. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Hivi wao wana washirika ambao ni sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wamewawekea sheria katika dini, sheria ambazo hajaidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi hawa ambao wanafanya ibada ambazo hazitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hivi kuna Mungu ambaye ni sawa na Allah ambaye kawawekea sheria na kuwapa idhini ya kufanya ibada za sampuli kama hizo? Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anafanyia inkar. Hadha istifhamu inkar. Allah subhanahu wa ta'ala anawakemea kwa hizi ibada ambazo wamezizusha kisha wakajikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ibada hizo, kwamba je, nani aliyewaruhusu kuzifanya hizo ibada? Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akabadilisha alayhi salatu wasalam kila ambacho mwanadamu amekizua katika ibada. Mtume akasema kitu hicho ni batil. Chochote kile ambacho mtu amekizusha akakiingiza katika dini, katika ibada, Mtume akasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika jambo letu mambo yasiyokuwemo, mwenye kuzua katika Uislamu wetu huu jambo lisilokuwemo, fahuwa raddun, basi jambo hili litakataliwa kwake yeye. Falau anna insanan ta'abbada lillahi azza wa jalla biibadatin lam yashra'aha Allah, Lau kama mtu atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ambayo Allah hajaiweka, kanat al-ibadatu batila, hiyo ibada itakuwa ni ya batil, hiyo ibada itakuwa ni ya batil. Ni lazima kila mmoja atosheke na ibada ambazo amekuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min ghairi ziyadatin wala nuqsan, bila ya kuongeza wala kupunguza. Bali lau kama mwanadamu atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia bid'a, la tuqbal, ibada yake haitokubaliwa. Fahiya mardudatun ila sahibiha, hiyo ibada yake itarejeshwa, itakataliwa kwa yule ambaye amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo ibada ambayo ni ya bid'a, Allah hatoikubali tabaraka wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya ibada yoyote, mwenye kufanya amali yoyote ambayo haipo katika jambo letu, haipo katika Uislamu wetu, fahuwa raddun, basi atakataliwa ibada hiyo, yani haitokubaliwa. Fahuwa mardudun alayhi, atarejeshewa hiyo ibada, haitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ibada ili iweze kukubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala inatakiwa iendane na sheria katika mambo sita. Yani hiyo ibada ili ikubaliwe mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Falibadatu la takunu maqbulatan 'inda Allah, ibada haiwi ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala illa idha wafaqat ash-shari'a fi sittati ashiya, isipokuwa itakapokuwa inaendana na sheria katika mambo sita. Jambo la kwanza, an takuna muwafiqatan lisharia fi sababiha, ibada inatakiwa iendane na sheria katika sababu yake. Kwa maana hiyo ibada unayoifanya inatakiwa sababu iliyokupelekea kuifanya ibada hiyo iendane na sheria katika hiyo sababu. Faman shara'a ibadatan lisababin lam yaj'alhu Allahu azza wa jalla sababan fa innaha la tuqbal. Mtu ambaye ataanzisha ibada kwa sababu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuiweka, basi ibada hiyo haitokubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajamruhusu katika ibada hiyo. Lam ya'dhan Allahu lah, Allah subhanahu wa ta'ala hajampa idhni ya ibada hiyo kwa hiyo sababu ambayo ameifanya ibada hiyo. Mithalu dhalikum alihtifalu bilmaulid, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukitazama sababu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu inayotajwa na wale wanaosherehekea ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kumuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kunyanyua shani na ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jambo lake na hali yake, ni kutaja sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukumbushana, na vile vile ima kujifananiza na Ukristo kwa sababu wao wanasherehekea mazazi ya Isa ibn Maryam, au vile vile kwa sababu nyingine ambazo watu wanazitaja miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa. Lakini mara nyingi wanaosherehekea maulid, wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo linalowapelekea kusherehekea ni mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumpenda Mtume. Wanasema tunasherehekea kwa sababu tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, tunataja utajo wake alayhi salatu wasallam, tunasoma sira yake, lakini jambo kubwa ni almahabba, ni kule kumpenda Mtume alayhi salatu wasallam. Hilo ndio jambo kubwa ambalo linawapelekea watu wanaoshirikia maulid Kwamba wanasherehekea kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini hii sababu hii, yani hadha sabab, sababu hii ambayo inatajwa allati hiya almahabba au alladhi huwa almahabba, hii sababu ambayo ni mapenzi, hii sababu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo. Fahadha sabab kana ma'rufan fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii sababu ambayo ni mahaba, kwamba tunasherehekea mazazi ya Mtume kwa sababu tunampenda, hii sababu ilikuwepo. Yani wale Waislamu wa zama za Mtume walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika zama za Mtume, zama za makhalifa, hii sababu ipo. Zama za masahaba, sababu hii ipo. Zama za tabiina, wanafunzi wa masahaba, sababu hii ipo. Zama za wanafunzi wa masahaba ipo, tabi'i tabi'in, na vile vile zama za aimma na wale wanafunzi wao akina al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad na wanafunzi wao akina al-Imamu Sufyan ath-Thawri, akina al-Imamu Ibn Uyayna, akina al-Imamu Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, akina al-Imam aimma akina Sa'd al-Imam nani Sa'd ibn Al-Layth ibn Sa'd, Al-Layth ibn Sa'd ambaye ni khalimu wa zama za Imamu Malik rahimahullah, ni mwanachuoni katika nchi ya Misri. Wote hawa maulama zama zao, hii sababu ya mahaba ya kumpenda Mtume walikuwa nayo, na wote walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akina al-Imamu al-Bukhari walikuwa wanampenda Mtume, Imamu Muslim, al-Imamu Abu Dauda, al-Imamu an-Nasa'i, al-Imamu Ibn Majah, al-Imamu Tirmidhi, akina al-Imamu Ibn Hibban, al-Imamu Ibn Khuzaima, al-Imamu al-Muzani, akina al-Imamu Az-Za'farani, hawa ni wanafunzi wa Imamu Shafi'i, akina al-Imamu Yunus ibn Abd al-A'la, al-Imamu al-Qarabisi. Wote hawa aima wote walikuwa wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na mapenzi makubwa waliokuwa wakimpenda Mtume, hawakushirikia maulidi, Sheikh, hawakushirikia yote mahaba. Jana nimewatajia kisa cha masahaba Badr, namna walivyomnusuru Mtume, masahaba walivyomnusuru Mtume Uhud, namna walivyokuwa na kinga migongo yao, wanamkinga Mtume na mishale na mikuki ili Mtume isimpate. Wanakufa wanaingia wengine, wanakufa wanaingia wengine, ili Mtume asife. Ni kwa sababu ya mahaba na kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakushirikia maulidi. Kwa hiyo tunasema sababu hii kusherehekea maulidi kwa sababu hii ambayo ilikuwepo zama za Mtume, na haikumfanya hii sababu Mtume awaamrishe maswahaba kwamba kwa kama mnanipenda sherekeeni maulidi. Hakuwahi kuambia hivyo. Hii ni dalili ya kwamba maulidi ni bid'a, ni uzushi, na wala haifai kuifanya kupitia sababu hii ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi sote tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wanaosherehekea maulidi wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kusherehekea maulidi sio jambo ambalo linahakikisha mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mengi mno ambayo yapo kabisa yaliyotajwa katika Qur'an na Sunna, ukiyafanya utaeleweka kwamba wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kusherehekea maulidi. Fa in qala qa'il, lau kama atasema mwenye kusema ana la ahtafil bil maulid illa bisababi mahabbati rasul, akasema mimi sisherehekei isipokuwa kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwambia alamatul mahabba, kwamba alama ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndiyo alama kubwa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kule kumfuata alayhi salatu wasallam. Wewe unataka uwe na alama kubwa ya kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mfuate alayhi salatu wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumpenda, nifuateni mimi, nifuateni mimi. Yani tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam tahqiqan li mahabbati Allah wa mahabbati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa lengo la kuthibitisha na kuhakikisha mahaba ya Allah na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata, kufuata yale yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna. Utamkuta mtu mathala anafanya yote anayoyafanya ni tariku sala, haswali, haswali kabisa, anamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mbalimbali katika sunna zake, lakini utakuta ikija siku ya kushirikia maulid unamkuta yuko mstari wa mbele, yuko mstari wa mbele. Si kweli, si kweli kabisa. Hayo sio mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumpenda Mtume ni kufata Qur'ani na Sunna na yale yanayofungamana na kitabu na Sunna katika mafundisho ya wema waliotangulia masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio hakikatul ittiba, huo ndio uhakika wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hii sababu ilikuwepo na masahabu walijua, na wao walikuwa wanampenda sana Mtume, walitoa mali zao na nafsi zao kwa lengo la kumnusuru Mtume, lakini wa maa dhalika lam yahtafilu, pamoja na hayo hawakushirikia mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.